Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni siku ya Alhamis, tunamwomba Allah atujalie kheri katika siku ya leo insha Allah. Katika silsila ya darsa zetu kwenye kitabu chetu hichi La Yaruddu Alqadaru Illa Duau, kwa wale wenye vitabu tupo kurasa nambari 20. Kwa wale wenye vitabu tupo kurasa nambari 20. Chini hapa kuna dua hii. Hii dua ni nzuri sana kwa sababu utakaposoma dua hii basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi yako yote yaliyopita. Ikiwa wewe una siku nyingi sana hujamwomba msamaha Mwenyezi Mungu kwa yale uliyofanya, basi soma dua hii mara moja tu, Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yako yote. Kwa ikiwa unahitaji Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi yako, umefanya maasi, umefanya madhambi, lakini hujui namna ya kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu, basi soma dua hii mara moja, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi yako yote. Sisi wanadamu tunamkosea sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi wanadamu tunateleza sana kwa kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini tunasahau kumwomba msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunasahau kifo, na kati kifo hakitusahau. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwambia mtume wake Musa, ya Musa la tansa almauta fa innal mauta la yansaka, ewe Musa we usisahau kifo kwa sababu mauti hayakusahau. Ukisahau mauti basi mauti hayakusahau. Kwa na sisi tunajisahau, tunafanya madhambi makubwa sana, lakini hatumuombe msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutarajia eti tutakuja kuomba msamaha siku ya Kiyama. Haiwezekani. Kwanza we mwenyewe Allah anasema la inna Allaha la yughayyiru biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hakika Mwenyezi Mungu hawabadilishi watu mpaka wenyewe wajibadilishe. Kwa hiyo na msamaha vile vile, anza kujiombea wewe mwenyewe msamaha kwa madhambi uliyofanya, ndipo Mwenyezi Mungu atakusamehe. Kwa hiyo leo nitakupa dua hii, isome wakati wowote mara moja tu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi yako. Utasoma mara moja tu wakati wote, ukitaka asubuhi, ukitaka mchana, hata hapo ulipo hapo, ukisoma dua hii mara moja tu, kisha ukimwambia Rabbi nisamehe madhambi yangu kupitia dua hii, basi Allah atakusamehe. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, Mwenyezi Mungu hakhalifu ahadi zake. Kwa hiyo dua hii inshallah iandike hapo. Tayeb, anasema subhanaka Allahumma inna idha asana halmika inna, narudia, anasema Allah, anasema subhanaka Allahumma inna idha asana halimta wa rahimta wa inna idha ahsanna tafaddalta wa qabilta wa inna idha asayna satarta wa amhalta wa inna idha adhnabna ghafarta wa afauta wa inna idha aqbalna ilayka qarrabta wa inna idha wallayna anka da'auta. Narudia tena, subhanaka Allahumma inna idha asana halimta wa rahimta wa inna idha ahsanna tafaddalta wa qabilta wa inna idha asayna satarta wa amhalta wa inna idha adhnabna ghafarta wa afauta wa inna idha aqbalna ilaika qarrabta wa inna idha wallaina anka da'auta. Narudia tena mara tatu, subhanaka Allahumma inna idha asana halimta wa rahimta wa inna idha ahsanna tafaddalta wa qabilta wa inna idha asayna satarta wa amhalta wa inna idha adhnabna afarta wa afauta wa inna idha aqbalna ilayka qarrabta wa inna idha wallayna anka da'auta.
Hiyo ndo dua utaisoma mara moja tu wakati wowote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi yako yote yaliyopita. Kwa ukipata klipu hii basi share kwa mwenzako, mpe na mwenzako naye apate kupata vitu kama hivi. Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie pesi. Lakini ukihitaji kuungwa katika grupu langu la WhatsApp, basi nitumie kwa namba zangu za WhatsApp SMS 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp hizo ili nikuunge katika grupu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.